Sasa hivi Simba wana heshima ya mchezo na heshima ya mpinzani. Hofu sahau. Kuna big games kibao ambazo Simba wamejiandaa nyingi tu na wapinzani wakubwa sana, bila kuwakosea heshima Stellenbosch, lakini hawapo level ya Zamalek ambao waliwahi kucheza na kina Kaseja.
Mm.
Hawapo level Al Ahly, Wydad, sijui hata hao wenyewe Kaizer. Kwa yani kuna midude fulani hapa mikubwa mikubwa hapa katikati Simba amekutana nayo.
Umeshawahi kukutana nayo? Mm.
Tena huyo Al Ahly ndio utasema vile anacheza NBC Premier League. Yani kwa idadi ambayo Simba amekutana nao.
Mm.
Kakutana nao mara nyingi mpaka kwenye FL ile kombe lilokuja alikutana nao.
Umekutana nayo.
Kwa hofu ya biggest stage Simba ameshaizoea hatua kama hizi kubwa. Of course, yes, hawajawahi kufika nusu finali ya Confederation, naongelea mashindano ya kimataifa. Yani hawana hiyo hofu. Ila tu watakuwa na heshima ya mchezo wa mpira wa miguu. Na ndio maana baada ya mechi yao ya CRDB Azam Sports Federation nilimsikiliza Afadu alisema kwamba ukurasa wa FA umeshafungwa, wanajiandaa na Stellenbosch.
Mm. Mm.
Jinsi gani wanavyokuwa wanacheza, nini wanachokifanya, wanajiandaa. Keyword, wanajiandaa, which means wanauheshimu mchezo. Angekuwa hana heshima ya mchezo, angeweza kuambia tumemalizana na Azam Sports Federation, Pasaka njema wachezaji wangu,
Mm.
Kwamba mrelax.
relax, lakini tunajiandaa. Kujiandaa maana yake unaheshimu huo mchezo wenyewe.
Focus sasa inahamia huko.
Yes, lazima kuwe na focus, lakini hakusema we are scared, there is a lot of fear in my squad, kwamba hofu, hakuna hofu ya nini?
Mm.
Yaani hawezi kuwa na hiyo hofu. Pia plus kocha mwenyewe, sawa kuwa kocha mkuu, lakini alikuwa kocha msaidizi katika timu ambazo zimefanya vizuri barani Afrika. So hii stage hawezi kuwa nayo hofu.